Na jana nilikwambia kwamba Kendrick Lamar ndo imekuwa kwamba imetangazwa kwamba yeye ndo ata perform Super Bowl halftime pale 2025 ambayo itafanyika mwezi April. Kwa hiyo maneno yakawa ni mengi kwa sababu ilitakiwa aperform Lil Wayne. Kwa hiyo imezua mijadala mingi sana kwa sababu watu tulitarajia kumwona Lil Wayne, and of course itafanyika mjini, kwenye mji ambao amezaliwa Real Weezy, Lil Wayne. Kwa hiyo expectations za watu wengi zilikuwa kumwona Lil Wayne. Sasa siku ya jana pia bwana Nicki Minaj akaona hili swala kama limekaliwa kimya sana, yani akamvaa Jay-Z kwa sababu pia ni moja kati ya watu waandaaji wa ile Super Bowl, akasema kwamba wewe umeshindwa kumtetea kabisa, yani umeshindwa kumtetea mwanao, yani umefanya vitu ambavyo havikustahili, kwa sababu Nicki yeye kitu ambacho amekisema ni kwamba Lil Wayne anastahili zaidi kuliko Kendrick kuperform hiyo Super Bowl 2025 kwa sababu Lil Wayne ni mkongwe, Lil Wayne amefanya vitu vingi kwenye game according to Nicki Minaj. And of course iko hivyo kwa sababu tunafahamu pia Lil Wayne alifanya vitu vingi, lakini vitu vingine ambavyo kitu kingine ambacho, lakini pia kwenye hiyo hiyo story bwana rapper Cam'ron kwenye moja kati ya interview zake ambazo alifanya na podcast ya It Is What It Is alisema bwana kisa cha Lil Wayne pia kukatwa ni baada ya Lil Wayne kuwa na beef na moja kati ya members wa Roc Nation. Kwa hiyo lile beef lake na nini, kwa hiyo ikapelekea watu wakaona hapana, yani mwana huyu hatumpi hii nafasi. Yes, anataka kuperform Super Bowl 2025, mwanako tunamkata. Kwa hiyo wakamkata and suddenly waka announce kwamba ataperform Kendrick Lamar. Kwa hiyo hii unaionaje wanangu? Ni sawa Kendrick Lamar, watu wanavyosema kwamba kwa sababu tunaona kuna vitu pia vinaendelea huko Marekani, watu wanachafua pictures, kuna sehemu ambayo ina pictures za Kendrick Lamar, watu wameenda pale wanazichafua, yani vitu kama hivyo, fujo fujo fulani hivi, kama watu hawakubali Kendrick Lamar kuperform Super Bowl 2025 April pale pande za Marekani. Vipi na wewe, uko sawa kwa Lil Wayne kutolewa na kuweka Kendrick Lamar au ni aje? Unataka arudi tena Lil Wayne? Though ni kitu ambacho hakiwezekani. Hiyo ni mawazo tu ambayo tutayatoa, alafu sio kwamba yatabadilisha chochote, ila wewe maoni yako yakoje?
Spotlight.